Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe sana, wanafamilia wote wa Mkali Malela Herbalist Clinic. Ni matumaini yangu wazima wa afya, na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine ni mzima wa afya. Ni katika mwendelezo wa utoaji wa elimu. Leo nitakuja na somo maalum. Somo hili litakwenda kuangazia ni jinsi gani watu wanavyokwenda kufarakana akili. Somo langu la leo linakwenda kuangazia watu ambao wamesoma dini sana mpaka kufikia hatua ya kurukwa na akili. Nafikiri huwa tunakutana na watu wa namna hiyo. Unakuta kaisoma sana elimu ya dini, matokeo yake unakuta amerukwa na akili. Kwa nini? Leo somo langu liko hapa. Kwa naomba unisikilize kwa umakini katika upande wa somo langu la leo ili iwe faida kwako pamoja na vizazi vyako. Tumekuwa tukiona huko mitaani tukitembea, tunakutana na wahubiri, unakuta wamesoma sana Biblia, lakini mwisho wa siku unakuta karukwa na akili. Tumekuwa tukikutana watu ambao wamesoma sana Quran, wako huko mitaani, lakini unaweza ukakuta amesoma sana Quran, lakini mwisho wa siku amerukwa na akili. Tumekuwa tukikutana na watu hao wa namna hiyo sana, japo si wote kwamba Waislamu wote waliosoma wamerukwa na akili, hapana, wala si kana kwamba Wakristo wote waliosoma sana wamerukwa na akili, ubaadhi wao. Sababu ni nini? Sasa twende ukanisikilize hapa kwa makini, kwa faida yako wewe na vizazi vyako. Narudi katika somo langu hilo hilo. Nimesema kwamba leo tunakwenda kuangazia baadhi ya watu ambao unakuta wamesoma sana dini, lakini mwisho wa siku dini hiyo inampelekea kwenda kufarakana akili yake. Sababu ni hii: unapokutana na mtu kama huyo ambaye ameisoma sana Biblia na baada ya hapo Biblia imempelekea kwenda kufarakana na akili, labda unakuta yuko barabarani anahubiri hovyo, unakuta mnaweza mkasemeshana naye basi akatamani kukukemea kwa jina la Yesu. Ukakuta labda pengine mnaongea tu vizuri, ukajikuta yani anakwenda kuongea vitu ambavyo havipo. Yani huyo unakuta tayari akili yake imeshakwenda kuwa imeenda viral zaidi kwenda yani kufarakana huko mbele kwa sababu ya elimu ambapo ukaisoma sana. Shida huwa ni nini? Katika kipindi cha nyuma nilishawahi kusema kwamba hatukatazi au sikatazi mtu kuwa na dini, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina dini. Nimezaliwa katika Uislamu na nimeupokea Uislamu kwa mikono miwili, lakini isiwe sababu ya wewe kuweza kuiacha asili yako, nikiwa namaanisha kwamba usiiache mizimu, kwa sababu ndo chimbuko la kwako wewe. Tunapokwenda kung'ang'ania dini zetu tu kwa 100% katika upande wa kuweza kuzipokea na kuziamini kwa asilimia hizo, hawa mizimu wanatukasirikia, wanatukasirikia, na wanapotukasirikia mwisho wa siku wanaenda kutupa adhabu ya kutufarakanisha akili. Hicho ndicho ambacho kinatokea kwa hawa wenzetu ambao unakuta humwambii lolote kwa Yesu Kristo, humwambii chochote kwa Mtume Muhammad, yaani humwambii chochote. Ukieleza habari za mizimu ya kwako wewe, hakuelewi, anaweza akakukemea na kuona kama ni pepo mchafu, ulaaniwe na Mwenyezi Mungu. Sasa watu kama hawa ambao unakuta wamesoma sana katika mifumo hiyo ninayoizungumza mimi, kana kwamba mpaka asili yake anaiona ni takataka, matokeo yake yanayomkuta ndo hayo. Sasa kukuta mizimu yake na yeye, unajua kuna mizimu ingine unaweza ukaitelekeza usijalishi chochote, lakini bado ikaendelea tu kuwa na wewe, kukulinda katika husda, ubaya, uchawi. Yaani japokuwa ukaitelekeza kwa miaka labda karibu 10, 15, lakini kuna mizimu nyingine unakuta ni mizimu ya baridi yenye moyo, kwamba huyu katutelekeza bila kujua kwamba tupo. Yaani hiyo mizimu inafikiri kabisa kwamba huyu katutelekeza, lakini hajatutelekeza kwa makusudi. Yawezekana tu kwa sababu hana elimu ya sisi kwamba tupo mizimu.
Na yawezekana ikawa kwamba huyu katutelekeza kwa sababu labda wazazi wake waliondoka katika uso wa dunia, yani hawakumwambukiza chembe chembe au hawakumpa elimu ya kuhusiana na sisi mizimu. Sasa ile mizimu bado inakuwa karibu na wewe kwa sababu tu hujui kile ambacho ulitakiwa kufanya kwa ile mizimu. Sijui kama utakuwa umenielewa vizuri. Narudia tena hapo kwa sababu kazi yangu ni kuweza kutoa elimu ili uelewe. Narudia, kuna baadhi ya mizimu inaweza ikawa iko karibu na wewe ni kwa sababu tu, yani haijalishi kwamba wewe umeitelekeza kwa muda gani, labda miaka 10, 20, 30, wazazi wako walikufa wewe. Kwa sababu saizi unaweza ukakuta mzee ana umri wa miaka labda 60, 65, 70, lakini hajui mambo ya kimizimu. Ina maana wazazi wake waliotangulia mbele za haki hawakumpa elimu ya ukuu wa mizimu. Kwa hiyo ile mizimu sasa bado inakuwa iko na yeye kwa asilimia karibu 80 iko na yeye, kwa sababu tu wazazi hawakuwahi kumpa elimu huyo mtu. Yaani wazazi mpaka wanakufa hawakuwahi kumpa elimu ya kuhusiana na ukuu wa kimizimu yule mtu. Kwa hiyo mizimu ile inaona kabisa kwamba huyu mtu hana makosa. Kuna baadhi ya mizimu iko hivyo, lakini kuna mizimu nyingine ambayo yenyewe haitambui hiyo na inakuwa ni mikali sana. Umenielewa? Inakuwa iko close na wewe, iko nyuma, inakuangazia kwa kila jambo, inakulinda kwa kila jambo, lakini japokuwa inakuwa inakulinda kwa kila jambo mahali popote utakapokuwa umekwenda, lakini bado inapotokea sasa umebeza sana katika upande wa pili, yani upande wa dini yako, kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, na inafikia hatua sasa unaikashfu mpaka yenyewe, mizimu ni takataka, mizimu ni laana, mizimu sijui ni nini, unaikashfu. Kinachotokea sasa ndo inakwenda kukuadhibu. Ndo wale ambao unakuta mara nyingi wanakuwa ni wahubiri huko barabarani sana, wanahubiri neno la Yesu Kristo, wanahubiri neno la Mtume Muhammad kwa sana, na kuweza kuibeza mizimu yake na kuweza kuiona takataka mizimu yake, kuona ni uchafu, mapepo wachafu. Matokeo yake mizimu hiyo sasa inakwenda kukuadhibu moja kwa moja kwa kuikashifu na kuitukana. Ndipo unakuta watu kama hao mara nyingi huwa wanarukwa na akili. Wapo watu ambao wamesoma Qur'ani, lakini wapo watu ambao wamesoma Biblia, lakini hawadiliki kuweza kutukana mizimu. Wapo wale ambao unakuta amesoma sana, lakini kazi yake kubwa ni kuihubiria matusi mizimu. Sasa huwa haichelewi kuweza kuadhibu, kutoa adhabu kama hiyo. Lazima inakufarakanisha akili kupitia kile kile ulichokiamini kwa 100%, unakuta inakufarakanisha akili. Ndipo unakuta kuna wahubiri wanahubiri neno la Yesu Kristo sijui nini, uko barabarani unakuta kavaa visivyoeleweka, anahubiri vitu kama hivyo. Kiatu kiangalia alichokivaa kimeashama mbele, kimekenua mbele, vitu kama hivyo tunaviona huko mitaani. Kwa hiyo hao huwa ni waathirika wa kimizimu. Ukiona mtu amerukwa akili, au tunasema ni waathirika wa kimizimu kwa sababu ya kuikashifu mizimu. Hilo liko wazi. Liko wazi kabisa, kwa sababu wapo wasomi ambao hawana kawaida ya kukashifu mizimu, lakini unakuta ni msomi mzuri wa Qur'ani, lakini ni msomi mzuri wa Biblia, lakini hakuwahi kukashifu mizimu, na unakuta ana akili zake timamu. Sasa hawa ambao unakuta wamerukwa na akili kwa sababu ya Biblia au Qur'ani, unakuta ni wale ambao wanakuwa wako karibu sana kwenye kuitukana mizimu mara kwa mara. Kwa hiyo lazima ikuadhibu tu, kwa sababu kwanza inaangalia umeitelekeza kwa muda mrefu, lakini bado ina wewe. Pamoja na kuitelekeza bado unaitukana. Hata mimi lazima nikulalue, siwezi kukuacha salama, hata mimi lazima nikulalue. Kwa hiyo hawa huwa ni waathirika wa kimizimu yao, kulingana na namna gani walivyoikashifu na kuitukana na kuitengenezea kejeli zilizo nyingi sana. Matokeo yake inatokea vitu kama hivyo. Sasa ni wasihi, pamoja na kusoma sana dini, tusikashifu mizimu. Pamoja na kusoma sana Qur'ani, tusikashifu mizimu yetu. Pamoja na kusoma sana Biblia, tusikashifu mizimu. Hii ndo spirit yetu sisi. Hizi spirit zingine tunazoletewa hizi Ni za wenzetu, na ndio maana unakuta mara nyingi tuna base upande wao huko, wenzetu kwenye mataifa hayo husika unakuta wananufaika kwa kiasi kikubwa sana. Sisi leo Afrika tulikuwa hatuna mzimu wa kutuunganisha, mzimu wa pamoja, kwa sababu kuna mizimu za kila koo na mizimu ya pamoja. Wenzetu Waarabu wana mizimu ya pamoja, wenzetu wazungu wana mzimu wa pamoja. Ukiacha mzimu wa koo moja moja, yani mizimu ya kifamilia ile, ukiacha ile mizimu ya kifamilia ile, kuna mizimu ya pamoja, yani mizimu ambayo tunaiabudu kwa pamoja. Tukiangalia Wahindi wana mzimu wao, Wahindu wana mzimu wao, Wajapani wana mzimu wao, Wahindi wenyewe wana mzimu wao, Waarabu wana mzimu wao, Wazungu wana mzimu wao, Wajapani hivyo hivyo. Lakini Waafrika tulikuwa hatuna mzimu wa pamoja ambao unatukutanisha pamoja. Ndipo ambapo sasa tukaja tukupata kitu kinaitwa mzimu wa Afrika, ambao sasa mzimu huo wa Afrika ambao makabila mengi ya barani Afrika yanaenda kufanya mzimu matambiko pale kwenye mzimu wa Afrika hapo, mzimu ambao una makao yake makuu hapo wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani, kijiji cha kwa Msanja, kata ya Kibindu pale. Huo ni mzimu ambao unatujumlisha Waafrika wote. Kilichobaki sasa hivi tuutafutie jina sasa. Tunasema ni mzimu wa Afrika. Ni mzimu gani? Sasa ndo tupo kwenye kuchakata, tuupe jina gani? Kwa sababu wenzetu wazungu wana mzimu wao una jina, wenzetu Waarabu wana mzimu wao una jina, wenzetu Wahindu wana mzimu wao una jina, wenzetu wa Japani wana mzimu wao una jina. Waafrika tumebahatika kupata mzimu wa Afrika. Tuko katika kuchakata tuweze kupata jina halisi la mzimu huo. Kwa hiyo ndugu zangu, tupokee hizo dini za wenzetu, mizimu ya wenzetu tuipokee, lakini pia tusitukane mizimu yetu. Fimbo ya kimizimu ni kubwa na haiwezi kutibika mahali popote zaidi ya kwenye mizimu yenyewe. Kwa hiyo tusikae huko tukatukana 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 mizimu, mwisho wa siku tukaona kwamba katika kutukana mizimu hii tukaona kwamba kuna kila sababu ya kuweza kwa kuitukana tu, kuna kila sababu ya kuweza kujikwamua kwa sababu ya kuitukana mizimu. Hapana, tunajikandamiza mizimu, tunajikandamiza katika maradhi, tunajifunga katika uchumi kupitia kuitukana na kuikashifu mizimu yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaasa sana tusome dini, lakini tusiegemee katika upande wa kuweza kuikashifu mizimu yako. Usikashifu mizimu yako. Narudia tena, kuna mizimu ya kila koo na mizimu ya pamoja. Mzimu wa pamoja, mzimu wa kila ukoo unajulikana. Wewe kwenye mizimu yako unajua. Mizimu ya pamoja ndio hii ambayo tunayoizungumza sisi leo hapa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo itoshe tu kusema asanteni kwa elimu hii ndogo ambayo nimeona nikupe kushare na wewe kwa ajili yako, faida pamoja na familia yako. Asanteni sana, niwatakie siku njema.